Everyone to our monthly talk with Dr. Bill Pettit. Dr. Bill Pettit, for those who do not know, is a retired psychiatrist. And as he has stated to me, he has been studying the connection between mind and body for about 60 years. So I think he probably knows one or two things about that. Yeah. Are you translating, David?
Yes, karibuni nyewe wote kwa mafundisho yetu ambayo tunaifanyaka mara moja kila mwezi pamoja na Dr. au Dr. Petit Billy ambaye yeye ni mtu amejifunza sana juu ya akili, tena ni dokter mganga wa kutunza watu, na leo atakwenda kutufundisha kuhusu uhusiano kati ya akili ya mwanadamu na mwili wake, na amejifunza mafundisho haya kwa muda wa zaidi ya miaka 55.
And the reason I wanted Bill to talk about this topic is because more and more as people are getting involved in alcohol, they're bringing physical issues to me about their body. And the example that sort of made me realize that we should talk about this topic is this following example. Go ahead, David.
Na kwa sababu gani tutakwenda kuzungumuza juu ya hii sujet ambayo inasema tutazungumza kati ya akili ya mwanadamu na mwili? Ni kwa sababu katika utafiti wetu tumeona kuna watu wengi katika ulimwengu huu ambao wameteseka sana kwa ajili ya ulevi wa pombe, na hiyo pombe imekwisha kuharibisha hata mili yao, na ndio maana tulipenda tuzungumuze kwa ajili ya hili.
The lady from Emmanuel's group, who are all ladies,
Damu na akili.
She asked the question, when I was drinking, I could sleep, but now that I have tried to stop drinking, I am having a lot of trouble sleeping.
Na kuna swali ambayo tuliulizwa na mwanamke mmoja kutoka kundi la Emmanuel ambaye alituuliza swali ya kwamba wakati nilikuwa nakunywa pombe sana nilikuwa napata usingizi, lakini wakati sasa mimi nikiacha kunywa pombe sipataki usingizi tena. Ni kwa sababu gani?
And I kind of woke up and said, of course, there is a connection between the mind and the body when you go through a healing process.
Moja aliuliza
Na ndio maana tunapenda leo tuzungumuze uhusiano ambao uko katika akili ya mtu na mwili wake, kwa sababu kuna kuwaka connection ya nguvu sana ambayo kuko processes, mchakato ambao unapitaka kati ya akili ya mtu na mwili wake vile vile.
Ndio sujet ya mtu na mwili wake.
And it also made me aware that different people in 3P have different expertises and different ways of understanding the three principles. And when I have talked to Dr. Pettit, I have learned a lot about this mind-body connection, which I mostly ignore in the way that I share the truth.
Na mara mingi tunapaswa kujua ya kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya akili ya mtu na mwili wa mtu. Na mimi nimejifunza sana kutoka Dr. Petit Billy wakati alikuwa anafundisha mafundisho kuhusu mwili na akili ya mtu jinsi vinavyotumika, ambao ilikuwa jambo hata na mimi nilikuwa nalidharau sana, sikuwahi kuweka akili yangu kujifunza namna gani mwili wa mtu na akili ya mtu vinavyotumika pamoja, lakini ni jambo la muhimu sana kujua uhusiano kati ya akili zako na mwili wako.
When I share my view on truth, it is mostly I talk about oneness, the connection of one human being to many human beings to God.
Mafundisho ya Dr.
Na mara mingi wakati niko nafundisha watu, nazoea sana kufundisha watu juu ya umoja, uhusiano mzuri kati ya akili ya mwanadamu na Mungu.
But I I do not talk much about the inward process of my mind and how it affects me emotionally. That I talk about, but not about how it affects the body.
Na mara mingi huwa nazungumza na watu namna gani akili yangu jinsi inavyowaza inaweza hata vile vile kuharibisha mwili wangu.
And in that context, Bill, in one of the more famous topics of the modern age is talking about pain.
Fundisha Kuharibisha na mwili wa
Na katika kizazi hiki ambacho tunachoishi, kama kungekuwa somo mzuri ambao tungepaswa kufundisha watu, ile somo tungezungumza sana kuhusu maumivu ya moyo ambao watu wengi wanayo.
And I don't think, Bill, there's a topic that I am less effective in than when people are experiencing extreme physical pain.
Seme
Na ukiangalia mzuri, kuna watu wengi ambao wanaishi katika ulimwengu huu ambao wanateseka sana, wana maumivu mingi sana ndani ya miili yao.
But obviously, when I am in pain, Bill, I don't like it.
Eti kuna watu kuwa na maumivu mingi.
Na mimi mwenyewe wakati ninaposikia maumivu, kweli sipendaki kabisa kuwa katika hali ya maumivu.
Eti na mimi mwenyewe wakati ninaposikia maumivu kweli sipendake kuwa katika hiyo hali.
I'm sorry, Janvier, unaweza kufunga mikro yako juu utakuwa na tafasiri tuzisikie, sio wengine.
Yes.
Utafunga mikro yako njoo utakuwa na tafasiri juu tuzisikie, si wengine.
Sasa kuna Ah, okay.
So we are facing a physical world, but with the three principles, we are suggesting that the healing is in the spiritual world.
Na unajua kwa wakati huu watu wengi tuko na vita kali, vita vya kiroho. Hiyo ni vita ambavyo vinasumbua watu wengi sana katika ulimwengu tunaishi.
And everybody who has embraced the three principles has found that their spiritual world has grown because they have gotten closer to God.
Na katika mafundisho yetu ya kanuni tatu tumeona ya kwamba hivi vita vya kiroho vimekomaa sana na vimeumiza watu wengi sana, kwa sababu watu wengi hawajue namna gani wanaweza kuwa karibu na Mungu au namna gani ya kumkaribia Mungu.
So when Bill answered the lady's question, he talked about that she had to eliminate alcohol a little bit at a time, but at the same time, she had to also have an understanding about negative thought and how that affects her whole being.
Na wakati Dr. Billy alikuwa anazungumza na ule mwanamke mwenye alisema ya kwamba wakati ya leo hawezi pata usingizi, alijaribu kumwambia namna gani anaweza kuanza kupunguza ulevi wa pombe kidogo kidogo, na tena alimfundisha sana namna gani mawazo yake ndio inayosababisha yeye kuingia katika hizo zote hatari ambayo iko anafikia ndani yao.
On a personal level, as I've gotten older, I've noticed that how healthy my mind is directly affects how healthy I feel about my body.
Na katika utafiti wangu nimeona ya kwamba namna gani akili yangu inavyotumika. Akili yangu inaweza kupatia mwili wangu satia mzuri, na kupitia akili yangu inaweza kufanya mwili wangu usikue na afya njema vile vile.
When I was the age of most of the people that are here, David, I was never, I always had tons of energy and lots of life, no matter how I felt. I had lots of energy. It's not true anymore.
Lakini wakati nilikuwa katika miaka yenu ya wengi wenu ambao mko pale, Nilikuwa na ile nguvu sana, lakini kwa hii wakati miaka niko nayo, kuna nguvu fulani ambazo zimekuja kupungua kwa sababu ya miaka yangu.
And I feel like I am a baby in understanding how my mind works and how my body works.
Lakini sasa ninaelewa sana namna gani akili yangu na mwili yangu inavyotumika, na kila mara ninajisikia kama niko na nguvu kama vile bebe ambaye angali wa kidogo.
But I am interested in learning a little bit more about this.
Na niko intéressé sana kujifunza mingi kuhusu hiyo hali.
So with that in just as a small introduction, let us listen to what Bill has to say. And by the way, Bill loves questions.
Na hiyo nilikuwa tuna introduire mafundisho ya leo, lakini Dr. Bill njoo atafundisha siku ya leo, na mjitayarishe sana kuuliza maswali, anapendaka maswali.
And so all the different groups, all you have to do is wave your hand or something, and then David will acknowledge you, and then the question will go to Bill. Okay, Bill, how is everyone enjoying their food?
Je, chakula munakisikia namna gani? Kizuri?
Nzuri sana sana.
Very delicious.
Okay. Good word.
Poa kabisa.
That's
Tamu sana kabisa. Asante sana.
Very delicious.
Good.
Okay.
Very good. Asante sana.
I am glad to start, but I always like to make sure that I know what questions people would like to have answered. Could we take at least two questions?
Nataka nianze, lakini mimi naanzaka na maswali. Nilipenda kwanza nisikie maswali mawili au matatu mbele nianze.
Oh, we got, okay, I'm wrong. Okay.
Huko educator achia kwanza wanafunzi.
And it could be from one of the ministers also.
Yeah, Ed, yeah.
First,
No, utasogea hapa. Inapaswa kukuwe na kitu kimoja.
Ngoja nimpe.
Asogee kwanza chef naye.
Sorry. Hi. Hi. Hi, first, hi.
Swali, jina na swali lako.
Jina mimi naitwa Manigal Pacific.
I'm called the Pacific.
Okay.
Ndio.
Na niko tu na question moja.
I have only one question to ask today.
Why? Jua nini? Kukuwa na uaminifu muweye itaweza kuponya akili na roho.
My question is this: when you trust yourself, can it heal your mind or your spirit?
Oh, good question. Did you get it, Bill?
No, ask the question again.
Can alcohol kill your mind or your spirit?
Oh, can alcohol do that?
Yeah.
Okay.
Good question.
Okay. Okay, I marked that down. Was there another question? Did anyone else have, or shall I go ahead and start with what?
Asante kwa swali lako. Naandika, niko napenda niandike maswali yote. Mwingine mwenye na swali? Pacific, twende kwako, ngojea mwingine.
Na swali.
Okay.
Na swali.
Mwingine iko na swali?
Do the ministers have, do the ministers have any question?
Kwa haraka haraka.
Na sisi tuna swali.
Kuna mwingine iko na swali?
Ndio, huku tuna swali.
Chukua haraka haraka.
Okay. We got
Yeah, there is one more question.
We have a question.
Okay.
Oh, Janvier Group, they have also one question.
What's happening to my?
Yangu naitwa Marwan Masi.
My name is Mark Alimasi.
Nataka kusikia na swali moja ambayo nataka kwa sababu jua nini unakosa usingizi kama haujatumia alcohol.
My question is this: why people who take alcohol, they don't sleep? Sometimes alcohol make them not to sleep. Why?
Okay.
Kwa sababu mimi gisi niko hapa nitumia alcohol sana mimi sana, pombe mingi sana.
This happens to me very much when I was taking alcohol. Before I stopped taking alcohol, it happens to me several times.
Sababu kama siyakunywa pombe sitapata usingizi.
In those days, if I don't take alcohol, I will not sleep.
Lakini wakati nilipoacha alcohol napata usingizi salama kabisa.
But since I stopped taking alcohol, I can sleep.
Napata appetite ya kukula, napata usingizi, yani sina haja ya usingizi.
I can have appetite to eat food, but before it was not the case. No food, no alcohol, no eating.
Kama sipati pombe sipati usingizi.
No taking alcohol, no sleeping at night.
Kwa sasa napata saa usingizi juu niliacha.
But since the time I stopped taking alcohol, I can sleep. So why is it so?
He will answer. He will tell, thank him for the question.
Nitakujibia, tunga tunakamata maswali yote.
Thank you. Thank you.
Asante sana, Marco.
Okay, well,
Can you have one question from Janvier group, please?
Yes, go ahead, David. One more question, Bill.
Yes. Tasema jina.
Jambo, mi naitwa kujina Bashushana Rosette.
Utakuwa unasema baada juu sauti yake iko chini, Janvier, simusikie mzuri.
Eti anaitwa Bashushana Rosette.
I'm called Rosette.
Bo, mi nashukuru sana kwa hii mafundisho yenye tunapataza. Hii mafundisho inatujenga sana tena sana.
First of all, I'm very thankful for such kind of sharing.
Bo, sasa mi nashukuru sana kwa mafundisho yenye mnatupatiaga, tulishajisikia na mafundisho ya leo tunaisikia ya kukunywa pombe, ya kujenga mwili. Aye, tunaweza pata santé ya mwili. Santé ya mwili ni nini? Mimi niko
Janvier, simusikie, sauti yake iko chini, simusikie.
Anasema anashukuru Ambayo mnatupatia na mafundisho ambayo ni ya kuhusu madhara ya pombe na kuhusu afya yetu ya kimwili na kiakili.
Ukuwa unamsaidia kusema.
Oh,
For sure, I'm very happy because such teachings are helping us very much and also opening our mind to know the effects of taking too much alcohol and also how we can take care of our health. Ndio swali.
Sasa mimi swali yangu mimi nauliza hivi, mimi nauliza swali yangu niko naulizia na population yote yenye tuko nayo humu ya mafundisho yetu tulishajifunza na mafundisho ya leo. Sasa santé ya mwili ya mtu, mie nilikuwa mimi nawazia mtu kukula mzuri, analala mzuri, anapata mavazi mazuri, asipate na vizuio vya kukosewa na pesa, akosee manguo za kuvala, akose kya kupatia watoto na magonjwa pia. Ile mie nilikuwa mimi nawazia akose njo santé yenye mtu anaweza kupata bila kukuwa na mawazo yoyote. Ndio swali yangu hili.
For me, I was thinking that something that can make someone to be healthier, it's when you eat well, you have money, your children are in good health, and also you have food most of the time. It's what I was thinking that can make someone to be in good health.
So what is
Is there a question?
Hiyo ndio swali tunauliza maswali, naona unazungumuza lakini hatuyasikia swali pale.
Swali yangu mi nauliza hivi, mi nauliza swali yangu kwa mi nauliza sasa, mi nauliza mutu yes. Mutu kama mutu analewa ile pombe, mutu anakunywa ile pombe bila kukula chakula, mutu anawezi ishi? Mbona anaweza kukufa? Njo ulizo yangu hiyo. Yingine ulizo mi nauliza hivi, mie nilikuwa mi nakunywaga pombe, ile pombe ngakunywa mai ya mingi, mai ya mingi, maji mingi juma yote bila kukunywa ile pombe. Bwana mi nakisikiaga mi nanenepa mu mwili yangu, mi nasikia niko natembea mzuri na niko na santé mu mwili yangu.
Anauliza swali hivi, Pastor David, uliza kwa nini yeye wakati anakunywa pombe anatiako maji mingi na hiyo maji inamsaidia kuéliminer madhara ya pombe. Sasa anaona kama kwake yeye akinywa pombe anatiako na maji, hiyo haina tatizo.
Ni swali au ni maelezo?
Ni maelezo lakini inakuwa kama swali. Sasa napenda wamuone kunaweza kuwa tatizo kuhusu ile kukunywa pombe na maji za kuiacha.
Sasa swali ni nini pale? Okay. Yes. Rosette, excuse me. Rosette is saying this. She used to take alcohol too much. And most of the time when she used to take alcohol, she was mixing alcohol and water. Then she would take them together. Now she's asking the question, if I'm taking too much alcohol together with water, can that also affect my body? That is my question.
Okay. You got that. Okay, Bill. I think you got
Yes, thank you. Thank you. Thank you.
Asanteni.
I will address those questions as I speak.
Nitakuwa najibu yale maswali na nikiwa nafundisha vile vile.
Initially, I want to go back to what Harry talked about because I think it was very important.
Acha kwanza nirudie huku nyuma niongee kuhusu uponyaji ambayo ndio kitu ambacho rafiki yangu alianzia kuongea hapo mbele.
If I say anything that offends people, or is different from what they believe, please know that I'm just sharing the best that I know at this point in my life. I don't expect anyone to believe it because I say it. I'm just trying to explain things as I see it.
Kwa mfano kama niko naongea juu ya kitu ambacho ninakijua mie peke ambacho watu wengine hawakielewi, inamaanisha ya kwamba ile mazungumzo haiwezi saidia watu wengine, inanisaidia mimi tu peke yangu, kwa sababu mimi njo najua umuhimu wa kile kitu ambacho niko nazungumza.
Want to keep things simple. I think the spirit, when it's simple, it's from the spirit. When it's complicated, it's from the head, from the brain.
Mara mingi kama mtu anazungumuza maneno mazuri ambayo inatoka ndani ya moyo, inakuwa inamsaidia kulikoni wakati unazungumuza vitu vibaya, mara mingi vinaumiza hata akili zako au cerveau yako.
I want Harry to feel free, Harry. If there's something that you feel needs to be explained, please feel free to interrupt me.
Guaranteed, Bill.
Nitamruhusu Harry wakati atapenda naye kuongeza kitu kidogo kwa mazungumzo yetu, asishite mara moja anikate na yeye aongeze kitu fulani wakati nitakuwa nafundisha.
People think the inside of us is God and the outside is the body. I would say they're both the same thing in a different disguise. Our spirit and our body are the same divine God energy in a different disguise.
Mara mingi watu wanajaribu kufanya utofauti kati ya ndani yetu na nje yetu, lakini kenye naelewa vyote viwili ni zawadi ambayo tumepewa kutoka kwa Mungu.
When people are at peace, in a peaceful feeling, they usually don't have the need to drink a lot of alcohol because they're at peace.
Wakati mtu ana amani ya roho, roho yake ina amani, anaishi amani ya roho, huyu mtu akwake na haja kabisa ya kutafuta amani ndani ya pombe, na hawezi wazia kwenda kunywa pombe.
Alcohol will slow down the brain a little bit. So some people feel some relief as the alcohol slows down the brain.
Mara mingi pombe inakuwaka inapunguza akili zetu, lakini kuna watu wengi wao wanatafuta kujisikia vizuri mpaka wakati wanatumia pombe, ndio wao wanajiona kwamba wanaweza kusikia vizuri.
One, if a person is anxious and drinks alcohol, initially their anxiety will go down. That's why people drink. It lowers their anxiety initially.
Na mara mingi mtu akiwa anakuwa na huzuni, wengi wanatafuta kwenda kutumia pombe ili ajisikie mzuri.
Comes that the physiology, the way it works, it lowers the anxiety and then there is a rebound, like a ball bouncing, and it actually, the anxiety ends up a little higher. Do I make it understandable? The alcohol brings the anxiety down, but then it's like a ball that bounces. The alcohol, the anxiety ends up being a little higher later.
You understand, David? At first, at first the anxiety goes down, but the longer effect, it goes up.
Yes.
It goes up, so it takes now more alcohol to bring it down again. And it rebounds and goes even a little higher.
Like a bouncing ball. Woo!
Yeah, and eventually the person can't drink enough alcohol to get the anxiety under control because it keeps going higher. And the only way they can get the anxiety under control is to drink so much they almost go into coma.
Na mara mingi wakati mtu anapokunywa pombe sana, hali yake ya susi inapanda juu. Sasa kila mara anapokunywa sana, ile susi inapanda juu. Sasa ule mtu anajaribu kunywa ili atulize ile susi ambayo iko ndani yake, lakini haitawezekana kwa sababu ile susi ndio iko inapata nguvu zaidi na zaidi wakati anapokunywa.
And initially, some people drink alcohol because they can't sleep. And at the beginning, sometimes it helps them sleep better. But eventually, it gets to where it now keeps them from sleeping well because they have to drink more and more of it.
Sasa wengine wanafika mpaka hali hawezi kulala kama hakukunywa, na gisi iko na ile tabia njo atakuwa anakunywa sana tena sana ili apate usingizi.
Peace of mind and love is much better than alcohol to help a person sleep.
Unajua, amani ya roho na upendo ni kitu kizuri sana, kinaweza kusaidia mtu kulala usingizi mzuri kulikoni kutafuta usingizi kwa njia ya pombe. Okay.
That's why, as Harry pointed out, as a person gradually reduces the amount of alcohol that they're drinking, it's important that they increase their understanding so they live more of the time in peace. And that will allow them to come off the alcohol.
Unajua, wakati mtu anapata ile neema ya kuanza kupunguza ulevi, labda ulikuwa unakunywa kila siku, unaanza kunywa mara moja kwa wiki, ile inaanza kupatia wakati sasa wa kuelewa na kuwaza, na inaweza kukusaidia kupunguza mpaka unafika siku unaacha.
It's important that people come off the alcohol gradually because the body has made adjustments to the alcohol. And if you come off too quickly, you can have a seizure, and it can be really bad health-wise if you stop suddenly.
Na watu wengi wanashindwa kupunguza ulevi wa pombe kwa sababu imekwisha kutawala mili yao, na wengine hawawezi tu kuacha brusquement hivi juu itawaletea madhara, kwa sababu isha dominer damu yao na mili yao.
So the answer is to me is understanding that God has given us a wisdom, a place of wisdom inside of us to guide us through life, a spiritual wisdom to guide us through life. Some people call that the Holy Spirit.
Ninajua ya kwamba Mungu ametupatia hekima, ile hekima ya kutusaidia namna gani ya kuishi. Ile hekima ambayo Mungu ametupatia ndio inatuongoza katika maisha yetu, na mara mingi watu wa dini wanaita Roho Mtakatifu.
See that in nature, every creature, even flowers or lemon or trees, they have a guidance. There's a wisdom guiding them through life. They're to learn for like the lemon tree, my lemon tree makes lemons every year. Animals, some animals, birds fly thousands of miles away and they come back to the same nest. Every living thing has divine wisdom inside of it.
Kila kiumbe, ikiwa mimea, maua, nyama, wa ndege, Mungu anawapatia kitu cha kuwaongoza ndani yao. Ndio maana mnaona kwa mfano ndege inaweza toka ndani ya chicha yake inaenda maelfu na maelfu ya kilomita, lakini inafanya nini? Inarudia pale pale, kwa sababu kuna kitu ambao Mungu ameweka ndani yake ambao kinamuongoza.
Made human beings differently. He's given us that same divine wisdom, but he's also given us the free will to use the power of thought in our own way.
Our own unique way. So we can override that wisdom that's inside of us. Animals can't do that, but we can override that wisdom and use our thinking in a way that creates pain for us.
Sasa si wanadamu, Mungu ametupa hekima ambayo iko special, ambayo inashinda hata wanyama, na ile hekima njo inakuwaka inatusaidia katika mawazo yetu, kwa sababu Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua kila kitu chochote ambacho unaweza kuwaza na uhuru wa kujua ni mawazo gani ambayo unaweza kukubaliana nayo na ni mawazo gani ambayo hauwezi fuatana nayo.
Life as human beings, we are either quietly being guided by the Holy Spirit or we're listening to our brain.
Na kama vile wanadamu tumepewa uhuru wa kuchagua, je, nitaongozwa na hekima yangu au wengine wanaita nitaongozwa na Roho Mtakatifu au nitafata vile ambao cerveau yangu iko inaniambia kufanya.
Sometimes when we need to figure things out, we need to make plans. And that's what our intellect is for.
Na ndio maana wakati wowote tunapaswa kujua namna gani ya kufanya mipango ya kitu gani ambacho naweza kufanya ndani ya maisha yangu.
I have come to experience that that is about 5%, about 1/20th of my life. I need this. The other 95%, I need to be at peace and present in my life with a loving heart.
Brilliant.
Na mimi peke yangu nimechagua asilimia 95 au 95% kuongozwa na hekima yangu kulikoni kuongozwa na intelligence ya cerveau yangu.
Brilliant.
Trust the Holy Spirit's guidance, the less problems, the more solutions we will see in our life to even difficult problems.
Na wakati wowote unapokubali kuongozwa na hekima yako au Roho Takatifu ambaye anaishi ndani yako, utaona vitu vingi ambavyo unapitia katika maisha haviwezi kukuzuru na utaishi maisha ambayo iko na amani ndani yako.
I want to openly acknowledge that it takes more understanding to and trust in the Holy Spirit, the more challenges you have in your life.
Inachukua muda mwingi sana kusikiliza ile ambayo Roho wa ndani yako anakuambia, na hasa wakati kama mtu iko anapitia shida nyingi katika maisha.
I think it's a mistake to think that if you have enough money and enough food, that that alone will make you happy.
Najua watu wengi wanadanganyika na ni kosa kubwa kuwazia ya kwamba wakati uko na pesa nyingi au wakati uko na chakula mingi njoo inaweza kukufanya ukuwe na furaha. Ile kabisa ni kujidanganya.
Pardon. We have here in the United States people with lots of money and lots of food that are committing suicide because they're not at peace.
Hapa kwenye niko naishi Amerika, kuna pesa nyingi sana, kuna chakula ya mingi sana, lakini nchi yetu ni nchi ya kwanza ambao batu banajiuaka ebo peke juu ya masoucis ambao biko nayo.
And there are lots of poor people in the United States that are much more at peace and grateful for what they have and guided by wisdom, they keep having enough and seeing more.
Lakini ukiangalia hapa kwetu Amerika, watu ambao hawana uwezo wa mingi wanaishi maisha ya amani kushinda watu ambao wana uwezo mwingi, ambao kila mara wanajiua wenyewe. Lakini wale ambao hawana pesa mingi wanaishi umaskini, wanaongozwa na akili zao, wanaongozwa na hekima yao, na baada ya hapo wanaelewa kila kitu na wanaishi katika amani.
Found that people that are grateful for what they have and grateful for what they've seen often always go in a direction to where they see more and have more. Gratitude brings a beautiful feeling that carries people forward.
Unajua, Unajua watu ambao wana shukrani au tuseme moyo wa kuridhika na ile ambao wako nayo, wale watu wako na bahati sana ya kukaribia mambo mazuri katika maisha yao, kwa sababu wakati kwanza unaporidhika na ile ambao uko nayo itakufanya itakupatia nguvu ili ufikie mambo yengine mazuri kuliko ni mtu ambaye asiyoridhika na ile ambayo iko nayo.
I remember a lady that came to me that taught me about gratitude. I'm going to tell a little story that taught me about gratitude.
Acha niwaambie, nitawaambia historia ya mwanamke ambaye alikuja mbele zangu siku moja, alikuja kuongea juu ya shukrani zake.
This lady was about 45 years old. She was very sad. She'd had a lot of sad things happen in her life, and she lived in her painful memories.
Huyu mwanamke alikuwa na miaka 45 na alipitia mambo magumu sana ya maisha, na alianza sasa kuishi maisha ya huzuni kupitia vitu ambavyo alipitia katika maisha yake.
And I started teaching her some simple things that right now is the only thing that exists. Now is the only thing that exists.
First, he taught her, David, that living in the now is the only thing that exists.
Na kitu cha kwanza kenye nilianza kumfundisha ya kwamba anapaswa arizike na wakati ambao anaishi kulikoni kukumbuka wakati mwingine ambao uliopita. Kuishi kwa sasa, kuishi na present yako.
Is memories. The future is imagination.
Kuwaza juu ya futur. Futur abikwake vitu biko réel, ni imagination, ni vitu ambavyo viyafika.
So taught her that she had this Holy Spirit, that she had this guidance system. She didn't know that. She thought the only thing she had to go through life was her brain. She started respecting being quiet, being still in the present moment and listening to the Holy Spirit.
Sasa huyu mama alikuwa na tatizo, na hii tatizo kumu watu wengi. Watu wengi wanajuaka ya kwamba wako tu na cerveau ambayo iko inawaza, lakini hawajuake ya kwamba wako na nafsi. Na wakati huyu mama alianza sasa kusikia ile ambayo moyo wake au nafsi yake inayosema, alikuwa kujitambua ya kwamba Alikuwa katika njia mubaya.
She came for her third visit to see me. I asked her how she was doing, and she said, "I'm doing wonderful."
Na sasa wakati alikuja kwangu ilikuwa mara ya tatu, sa visite yake ya tatu kwangu. Nikamuuliza, mama, unasikia nini? Akasema naanza kujisikia vizuri sana.
I then asked her, how much of the time are you feeling good?
Nikamuuliza, katika wakati wako unajisikia mzuri kwa muda wa kiwango gani?
She said, "I feel good 10% of the time."
Akaniambia najisikiaka mzuri pourcentage, oh, pardon, 70 or 10.
And she was excited.
Akasema ya kwamba ni muda mwingi sana ndio najisikiaka furaha ndani yangu.
I said, "What about the other 90%?" She said, "Oh, I feel terrible, depressed and anxious and terrible."
Sasa nikamuuliza, ujaribu kuniambia ni pourcentage ngapi zenye unajisikia furaha na ni asilimia ngapi ambao uko unajisikia huzuni? Akasema najisikia furaha 10%, lakini 90 najisikia vibaya.
I was very puzzled. I didn't understand. She had told me that she felt wonderful.
Sasa nikajiuliza, mbona niambia kwamba yeye anajisikiaka mzuri? Sasa ikanichanganya sana. Namna gani zasema ya kwamba dakika 90% anaishi muhuzuni na 10% ndio anajisikiaka mzuri.
She looked at me like I was not very smart.
Na wakati aliniangalia, aliona ndani yangu kama na mimi niko na wasiwasi kuhusu jibu lake.
She said, "Doctor, I've only seen you two times. When I came to see you, I was happy about 1/10 of 1% of the time."
Akaniambia, dokta, nimekwisha kukutana na wewe mara pili, na mara ya kwanza tulipokutana na wewe furaha yangu ilikuwa kidogo sana, ilikuwa tu moja ya tatu, yaani kipande kimoja mu vipande vitatu ndio ilikuwa furaha yangu.
Not being percent of the time, which is a hundredfold improvement.
Na akaniambia kwamba kwa muda huu ninajisikia kwamba asilimia nyingi ndio mimi naanza kujisikia furaha sasa.
I am so grateful for that 10% that I feel good.
Lakini nilikuwa nikishukuru hata ile 10% ya furaha ambayo nilikuwa napata kila siku.
I remembered my teacher, Mr. Banks, telling me, if you are grateful for what you've seen and what you have, that feeling of gratitude will always, always carry you forward.
Ninakumbuka mwalimu wangu Sydney Banks alinifundisha hivi, kama uko tu na 10% ya shukrani au ya kurizika na gisi ulivyo, ile 10% itakupeleka kufikia vitu vingi sana katika maisha yako.
On the other hand, if you get into judging yourself or judging life or judging God, you will go around and round in a circle. It'll be hard for you to go forward if you are in judgment rather than gratitude.
Na tena akaniambia kitu kingine, kama wewe ukiendelea kuwa mtu wa masikitiko Na mtu wa kujihukumu maisha yako kila wakati, hauwezi endelee. Maisha yako itakuwa inazunguka ile fasi moja tu, kwa sababu imejaa manunguniko na haina shukrani, kulikoni mwenzako mwenye ana shukrani ya gisi alivyo na kurizika na maisha yake, anaweza kuendelea na wewe utabakia sehemu moja.
Like putting a nail down through your shoe that will keep you, the more you harder you work, you keep going in a circle. If you put your nail in your shoe.
Kama vile mtu ambaye umechomeka msumari ndani ya kiato yako, hauwezi endelee, utakuwa unazunguka zunguka tu ile sehemu moja tu.
The lady taught me about gratitude because her 10% became 14%, and then 14% became 21%, and 21% became 33%. Her gratitude kept carrying her forward.
Huyu mama ambaye alikuyaka kwangu lisiku alinifundisha kitu kikubwa kuhusu moyo wa kurizika. Alianza kuwa na moyo wa kurizika 10%, aka siku ya pili ikakuwa 14, 21, 30, 70, mpaka maisha yake ikaendelea mbele.
Not speed. Direction is the key. I live in Arizona. If I want to get to Alaska, it would be better for me to go slowly going north than very fast going any other direction, because I'd be going in the right direction. If I was trying to get to see Harry in Vancouver, Canada, it would be better for me be to going slow north than very fast any other direction. I would get to Harry eventually because I'm going in the right direction.
Maisha ni kwenda polepole, na unaweza kuwapatia mfano. Mimi naishi Arizona, lakini kama nataka niende Alaska ni lazima niende nifate no, niende kunjia ya kuno ambayo itanipeleka polepole mpaka nifike, kulikoni kuchukua ingine njia ambayo itakayoenda haraka sana. Au kama nataka niende nimuone Harry huko kwake Canada, Vancouver, ni lazima niende polepole njia ya north kulikoni kuchukua njia ingine ambayo itanipeleka mbali.
Going to do it perfectly.
Sorry, I didn't hear that, Bill.
We are not going to do it perfectly. We're not going to be perfect. But it's better to be 80% of the time have an open heart than 20% of the time. 20-80 is different from 80-20. Direction is the key. The more of the time that we can live in the present moment and be kind to ourselves and kind to others, that if that increases even a little bit every few days, it will be in the right direction.
And it gathers the momentum, David. It is actually what is doing it. The momentum just grows and you just follow the momentum.
Na kujua direction ya kutembea ndani ya maisha ni kitu cha lazima sana. Wakati unapotambua namna ya kutembea na maisha, hata kama uanzie kwa asilimia kidogo, itakusaidia sana, kwa sababu wakati gisi huko unakuja na njoo gisi huku unaenda unaendelea mpaka unafika mahali unataka kuwa.
And Bill is saying it's a spiritual, psychological momentum.
Na Biblia nasema ya kwamba hiyo ni safari ya kiroho ambayo unaongozwa na moyo wako ndani yako, kujua namna gani unavyotembea kimaisha.
And this momentum is all that Harry has been doing from the beginning of time in Africa, is following the spiritual momentum, and it has been creating the wonderful, wonderful projects, results, and helping people.
Na mimi Harry, wakati nilikuja Afrika kuanza hii mafundisho, nilifuata direction mzuri. Sikuanza na vitu vikubwa sana, nilianza tu kidogo kidogo, lakini nilikuwa nikiongozwa na roho yangu kwa ile kidogo ambayo niko nayo. Lakini nawaambia ukweli hivi, hii projet inakuwa kubwa sana katika Afrika.
And what has fueled that momentum is what Bill is talking about. Jim Beck, who is here, Larry Petersen is here, Harry Derbitsky. We have felt gratitude for this spiritual momentum of helping people, and we are just following it, and we love it.
Na ndio maana sio tumekuya hapa, mnamwona huko huyu uko mbele yenu ni Jim Beck, tuko na mie Harry, tuko na Dr. Billy na wengine wote ambao wamejiunga sasa siku ya leo. Hao wote wamekuja nyuma yangu kwa sababu waliona njia mzuri ambayo tulianza nayo polepole na imetufikisha mbali sana.
And it has been people do a jump in their level of consciousness, and it carries us to higher feelings. And that is the way life works. Higher energy attracts higher results.
Unaona, katika maisha kama energy yako au nguvu yako inapanda juu, na vile vile ndio inaweza kuattirer bahati nyingi katika maisha yako.
And this is what we are calling healing.
Na hiyo kila mara huwa inaleta uponyaji wa maisha yetu ya kiroho.
And when Bill came to talk to Africa, he could feel the healing power of the people.
Na mara mingi wakati Billy anakuja kuzungumza na watu wa Afrika, huwa anajisikia kwamba kuna nguvu fulani ambayo inaweza kusaidia watu wengine ili wapate kupona katika shida za mawazo ambazo zimewasumbua.
And he got excited.
Na kila mara anapofundisha anakuwaka na furaha sana ndani yake.
He was sharing what he understands.
Kwa sababu wakati anapozungumuza anazungumuza vile vyenye anaelewa ndani yake.
But it wasn't coming from his brain.
Vyenye anazungumuza hapa vinatoka ndani ya moyo wake, havitoke ndani ya cerveau yake.
Some from his brain.
Kidogo tu inaweza kuja mu cerveau yake,
but mostly from the spirit that was being expressed through him.
Lakini nyingi inatoka ndani ya roho au ndani ya moyo ya mtu.
That is why I love working with Bill, because of the spirit of what he shares and the unbelievable understanding that he has about life.
Na mara mingi huwa napendaka sana kumwalika Billy ili tusaidiane katika mazungumzo haya, kwa sababu wakati anapozungumuza maneno yake huwa yanatoka ndani ya roho na vile vile inasaidia roho zingine za watu.
I'll turn it over back to you, Bill.
Acha basi nimwachie kwanza Billy na yeye azungumuze kidogo.
Is it okay to say a couple of things, Harry?
Oh, yeah. That's what I, absolutely.
No, yeah. Well, I just want to echo it and I'll go back to the simplicity. I'm going to go back to the simplicity. If we lose our feeling of love and lightheartedness, which we will at times, we have a tendency to go to our heads. But the answer is always to go to stillness, to go to the present moment, to do the best we can to get in the present moment.
because that's when we will be able to hear that guidance system, that the Holy Spirit will be able to hear the wisdom. That's when a parent says something to their children that comes through them that quiets their child. So whenever we get into a reactive state, we can tell that we're there because of the feeling. We'll lose a gentle feeling. And whenever we've lost a gentle feeling, it's time to go to stillness, to the present.
Let him translate now.
Na mara mingi wakati tunapopoteza upendo wetu, mara mingi huwa tunakimbilia katika cerveau yetu, na hapo tunakuwa kama vile tumepotea. Na ndio maana kitu kizuri ni kurudia kwa nafasi yetu, ni kurudia mu présent yetu, na hapo ndio tunaweza kupata amani ambayo inaweza kutusaidia kutatua shida zetu kulikoni kwenda katika cerveau zetu wenyewe.
It's important that we don't get in judgment of ourselves when we get lost, but we feel grateful when we realize that we're lost and grateful that we know that there's a solution.
Na mara mingi tusikuwe tunajihukumu wakati umekwisha potea kimawazo, unafanya kosa, hapana kujihukumu, kujilaumu. Ujue wa kwamba ili inakuwa kama vile ujumbe mwingine ambao unakuambia kwamba rudia pa nafasi yako ya kawaida. Mara mingi tunapofanya kosa tusikuwe tunajihukumu, kwa sababu ni muda mwingine wa kutukumbusha ili turudie katika nafasi yetu ambayo inastahili.
I think Harry would say that, like me, I still get lost. I don't get lost as often as I did 20 years ago. And I recognize that I'm lost sooner because I've lost a loving feeling. And I leave my thinking alone until I feel better. It's that simple. I leave my thinking alone until I feel better. I don't try to change my thinking. I'll say it again. I leave my thinking alone until I feel better.
Correct.
When I leave my thinking alone, my other alternative is to get into my life, to be present. It's that simple. It is that simple. We know.
Mimi mwenyewe hapa kama vile mwanadamu siwezi sema ya kwamba sipoteake kimawazo. Napoteaka kimawazo, lakini haiwezi kuwa sawa vile miaka 20 iliyopita, kwa sababu kwa muda huu naisha jua kujifunza kujirudisha haraka pa nafasi yangu. Hata kama nimekuwa nikisha kupotea, ninafanya yote iwezekanavyo ili nirudie katika muda wangu wa sasa, na ninaachana na ile mawazo ambayo inataka kunipoteza, najirudisha katika sehemu yangu ya kawaida.
Civilizations, in many cultures, they have a saying equivalent to one that we have in the United States, which is, "Maybe I should sleep on it. Maybe I should sleep on it."
What it means, David,
When we sleep, our brain quiets down and people wake up with the answer. Go ahead, Harry.
Yeah, instead of sleep on it, and to the surprise, it works.
Ninajua ya kwamba katika culture nyingi hata huku kwetu Amerika kuna msemo mmoja unasema ya kwamba kama sisi tunasema la nuit porte conseil, yaani wakati unapolala unalamuka, utalamuka na mawazo yingine. Unaweza kuwa huko vitu vinakuchanganya, Lala kidogo. Unapolamuka utalamuka katika hali ingine.
I would like to say one more thing and then possibly see if there are more questions, Harry. Is that be okay?
Perfect, perfect.
Okay.
Labda niongee kidogo kisha niwaachie mujibu muulize maswali. Si ni sawa?
I want to make sure that I say that knowledge is a beautiful thing. Knowledge, life knowledge and experience is a beautiful thing, but it's important that it is used in combination with wisdom.
Kuwa na elimu kwa ajili ya maisha ni jambo muhimu sana, au kuwa na uelewa wa maisha ndani yako ni kitu cha mzuri, lakini ni lazima kisindikizwe na hekima.
My 80, almost 84 years of living, I have gained a lot of knowledge and a lot of experience, but it's only valuable if it's used in the service of love. If it's used in the service of controlling other people or hurting other people, it's bad. But the experience and the knowledge, when used in the service of love, is really valuable.
Mu miaka yangu 84 ambayo niko nayo sasa, nimesoma vitu vingi sana na nimepata experience ya vitu vya mingi katika maisha na elimu yangu. Lakini hata kama niko na elimu ya juu namna gani, lakini kama haiende pamoja na hekima, haitakuwa na valeur.
If you wanted to say anything as we go forward, feel free. Yeah.
One of the things,
However you feel the rest of the time, I'll be glad to use it.
Yeah. One of the things that I have seen by listening to Bill is humans spend a lot of time in analyzing the bad things that are happening to them. And generally speaking, it doesn't work.
Na kupitia mafundisho ambayo tumefundishwa leo, nimejifunza kitu kimoja ya kwamba kuna watu wengi hapa duniani wanapoteza muda mwingi sana kuwaza juu ya vitu vibaya vya maisha yao kulikoni kuwaza vitu vizuri. Sasa wanapoteza muda mwingi kuwaza juu ya vitu vibaya vya maisha, haiwasaidie kitu.
And what does work is when we step back and let our mind be free of that. To our surprise, we find something that the mind is attracted to in a positive way. And before we know it, we forget about our suffering.
Na kitu kinaweza kutusaidia ni kujaribu kupanua akili yetu. Wakati tunapopanua akili yetu, tunaweza kuwaza vitu vya muhimu kutusaidia katika maisha na inamaliza mateso ambayo tuko tunapitia.
And what Bill is saying about gratitude, that is such a positive feeling to have gratitude for who you are, that you can even breathe, that you are a human being. And the ability to think is a great gift. But if we hold the thinking down with our problems and our complaints, it can't flow like a river.
Na kitu kizuri ambacho kimefurahisha, Dr. Bill amezungumza juu ya kuwa na moyo wa shukrani, kuridhika na jinsi ulivyo ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu wakati kama una moyo wa kuridhika, kwa kama vile uko unajifunga fasi moja, lakini ukikuwa na shukrani ya maisha jinsi ulivyo, ile itafanya ipanue maisha, akili zako zipanuke na ikuongezea akili nyingi sana zimwangike ndani yako kama vile maji ya ya bahari au maji ya mtoni.
And when you step in the canoe and let the waves, the river carry you, you will see that the gratitude grows.
Lakini wakati unapokuwa na manung'uniko pasipokuwa na shukrani, uko sawa vile kama uko najigandamiza peke yako kimaisha. Lakini wakati unapofungua moyo wako kuwa na shukrani, utaona baraka za Mungu zitakuwa kama vile maji ya mtoni ambayo itaanza kutembea ndani yako na kuongoza wapi kwa kwenda.
And you say bye-bye to all the suffering and pain in the moment.
Na hapo utasema maumivu yote kwa heri.
And Harry, I do not like suffering and pain. I like a nice feeling.
Mimi nachukia sana kuteseka, nachukia sana maumivu. Mimi kitu napendaka nilisikie mzuri ndani yangu kila wakati.
And ask them, David, how about them? Do they like a nice feeling?
Sasa hata niwaulize na nyinyi mnapendaka kulisikia nini? Mie sipendi kuteseka, mie sipendi maumivu, napendaka nisikie mzuri ndani yangu. Sasa na nyie namna gani sasa?
Mtu anapenda mtu normal sasa penda mbaya. Naweza penda na sivyo.
Even myself, I like a good feeling. I don't want to suffer. I don't want suffering.
Say something, Harry.
Oh, I just said, who is creating that sound? Somebody has to mute themselves.
Kuko sauti moya ambayo iko inakuja, labda Janvier unaweza funga mikro yako iko wazi.
Oh, great. David, now do you want to take a 5-minute break, David, or do you want to get into questions?
Better to go into questions.
Okay.
Do we have till half hour? Do we have till half past?
We have till the whole hour. We have
Oh, we have 2 hours? Okay.
Yeah,
I have an appointment. I will need to stop 5 minutes ahead because I was thinking, yeah.
Yeah, no problem.
I wondered, Harry, would it be okay to see if Jim Beck had something that he wanted to say?
Well, I think that would be okay.
Jim? And the minister that was here, if anybody else, but Jim,
Well, there's several ministers, yeah.
Yeah, Jim has been a student and explorer of this even more years than me. So I'd love to hear from you, Jim.
Labda tusikie Jim Beck naye aseme kitu fulani, tumsikie na yeye Jim.
Thanks, Bill. Thanks, Bill. A very small comment. The quiet,
Asante sana Bill.
Yeah, when we quiet down, as I just did for a second to feel what was going to come. As Sydney Banks would describe what we're talking about, it would be in another comparison, and it would be the state of meditation. What we're looking for is the state of meditation.
Jim, let him translate, Jim.
For those of Oh, sorry.
Kama vile mwalimu wetu Sydney Banks alituambia kwamba wakati unapokuwa katika mawazo matulivu na kupatia muda mzuri wa kutafakari mambo yako ya maisha.
And what we have learned about through what Bill is sharing is that we don't, if you're familiar with meditation, generally it is described as sitting in a lotus position for hours trying to quiet your mind. That is what
Na wakati unakuwa mtu ambaye unajipa muda wa kutafakari katika maisha yako, itakusaidia sana kuwa mtu mwenye kuwa na mawazo matulivu, kwa sababu huku unawazia kwa ajili ya mambo ya maisha yako.
Go ahead. Now, many meditators take hours. Many sit in groups, sitting in a certain position and trying not to move so that they can quiet their mind and have a brilliant thought come in or have that state of love appear. And what Bill is sharing with us is we don't need to sit in a certain ritualistic position. We don't need to set this all out with a group meditating together. All we have to do is slow down our thinking. By slowing down our thinking, we fast track into what we call, what I'm calling a state of meditation. It's just another word. It's just another way of describing, and that is the way it was taught originally by Sydney Banks to people that I was present with. Another beautiful thing.
Just like that, Bill,
Sorry, go ahead, David.
Yeah. Wakati unapokuwa katika muda wa kutafakari au kuwazia vitu katika maisha yako, ule unakuwa muda mzuri sana, kwa sababu ule muda unakufanya usikilize mtu wako wa ndani, unakufanya uwe na mawazo matulivu ndani yako na kujua namna gani unaweza ukapambane na vikwazo vya maisha yako. Na kuna watu wamoja meditation yao inaweza kuwa mrefu sana, na wengine wanaweza fanya meditation yao kwa muda mfupi kidogo tu, na hiyo ni kitu ambacho mwalimu wangu Sydney Banks alikuwa anapenda sana kutuambia kama ni kitu ambacho kinatuletea majibu mara mingi tunapokuwa tumesongwa na vitu ambavyo hatuwezi kuvitatua kwa haraka.
Yes, and this beautiful state of meditation is what Bill is referring to when he says coming into the now, being present. That is the state of meditation. And here's another beautiful simplification. Go ahead.
Na hiyo meditation au wakati wa kutafakari wa kukumbuka vitu, njo kwa lugha yenyewe tunasema kwamba kurudia mu présent yako, yaani pale uko katika mtu wako unawaza, unawaza ndani yako mwenyewe, unawaza kwa ajili ya mambo yako mwenyewe.
And another beautiful simplification is this idea of gratitude. When we jump into gratitude, we're jumping into the now. We're dropping our own ego in order to be grateful to some other source. That is what is so beautiful. That is what is so simple. Gratitude takes you into the now. It is a description of the now. A description of the now is a description of that beautiful, wonderful state of meditation when we can grow.
Na kitu kingine kikubwa ni kuwa na shukrani, kwa sababu moyo wa shukrani unakufanya kukumbuka muda ambao uko nao kule wakati, unakufanya urudie kwa kujiona jinsi ulivyo kwa ile wakati. Na shukrani inatufanya mtu arudie katika kipindi cha kutafakari au cha kuwaza katika maisha yako.
As we're sharing, we're setting forth an opportunity for ourselves and whoever we share with to get into that wonderful feeling of love.
Na jinsi tunakutana hapa, tuko tunazungumuza, hii ni wakati mzuri sana ambao tunakuwaka nao, kila mtu anakuwaka na tafakari katika maisha yake, namna gani anaweza kurudia katika utu wake wa upendo, wa kujipenda na kupenda maisha yake.
And I am grateful right now for the feelings that I'm getting because of the learning that is being shared right now.
Hata mimi hivi niko naona hapa, niko na moyo wa shukrani sana kupitia hii mafundisho ambayo tuko tunajifunza kwa muda huu.
Thanks.
Asanteni.
So we will open it to questions. Yeah.
Basi tutakwenda kufungua uwanja kwa ajili ya kuuliza maswali.
Maswali. Maswali.
Yes, ni muda wa kuuliza maswali.
Kuna swali hapa.
There is a question here.
Swali yangu ni hii, mzee.
And this is my question.
Wananiita Chiza Bazega, niko New Goma.
Jina nani?
Jina yangu ni Chiza Bazega Street.
I'm called the Chiza from New Goma Village.
Swali yangu ni hii, mzee.
I have this question.
Ina sasa différence gani wala ndawezi kujua kama akili inaniongoza ama roho ndio inaniongoza?
What can make me to understand if I am led by my spirit or I'm led by my intellect?
Ya mwisho inasema sasa hivi nimalizie pale ni kusema sasa, yapi njo ya mzuri, maana tusikuwa tunapata vya roho tufatane njo na vya tusifatane na vya cerveau, tufatane njo na vya roho wala.
And which one between the two is perfect? Which one can I follow between the two?
Njo swali yangu hii.
What question?
That is my question.
You got it, Bill?
Yes, uh-huh. That's a wonderful, wonderful question that I think every one of us has had at times in our life.
Okay.
How
Maybe I can explain the question in Swahili for the other groups to understand. Yeah.
Okay.
Chiza wa New Goma aliuliza swali ya kusema ya kwamba ni kia wapi kia mzuri, kuongozwa na cerveau au kuongozwa na moyo au esprit yangu? Kia wapi ndio kia mzuri kinaweza kuniongoza na naweza kufuata kia wapi? Sasa hiyo njo question kutoka kwa Chiza, anauliza Dr. Bill. Thank you.
So if I understand the question correctly, is how can I tell the difference between when I have a thought that is from wisdom versus a thought that's from my personal intellect?
Na Dr. Bill anasema ya kwamba kwa kuelewa swali lake mzuri, anapenda kusema ya kwamba je, naweza kufuata majibu inatoka ndani ya hekima yangu au ile ambayo inatoka mu hekima mu cerveau yangu au mukichwa. Washa ampoule pale.
Always, that's a big word, always comes wrapped in a beautiful, positive feeling.
Neno kila mara, kila wakati, mara mingi ni neno ambalo linakuja wakati ambapo tunajisikia vizuri au wakati ambapo tuna mawazo mazuri.
Wisdom and love travel together.
Hekima na upendo ni vitu mbili ambavyo vinashirikiana pamoja.
Wisdom, Mr. Banks used the metaphor, wisdom comes like the bleat of a lamb, not the roar of a lion. It's never disturbing. It brings quieter, it brings quiet, it brings clarity. It comes like the bleat of a lamb, not like the roar of a lion.
Quiet.
Na mwalimu Sydney Banks aliwahi kusema ya kwamba hekima haijawahi kuleta vurugu katika maisha ya mtu, haiogopeshe kama vile sauti ya simba, lakini inaleta sauti mzuri kama vile ya kondoo.
I would bet that everyone in our audience has had moments where they suddenly knew exactly what to do and what to say. And that it always came with clarity and with a nice, beautiful feeling.
Nilipenda kila mtu katika hii mkutano wetu ya kwamba kila kitu kizuri kinakuja wakati una hekima ambayo imejaa mawazo mazuri ndani yako.
And if you're not sure whether it's your ego or the spirit, you will know quickly. Because if you're following the wrong one, your feeling level will start to deteriorate. It'll start to get worse. You'll start to either feel physical pain or anxiety, or your mood will go down. Those are all God's love letters to try to wake us up.
Na kama wazo linatoka ndani ya roho yako au kama ile wazo inatoka ndani ya cerveau yako, utaijua kupitia kujisikia, namna gani utakavyojisikia, kwa sababu wazo nzuri ambayo inatoka ndani ya moyo wako halina maumivu, lakini wazo ambayo imetoka kwa akili zako za ujinga mwenyewe, utasikia gisi inakuumiza ndani yako au ndani ya mwili wako.
We realize we're going the wrong way. It's really simple. It's following what Mr. Beck said. Just leave our thinking alone. We'll have judgmental thoughts on ourselves. I should know better. But if we just get to the present moment as best as we can, without judgment, just to the best we can to get to the now.
Na hapo Na hali ambayo itakuwa ndani yako ya kujisikia itakuambia kwamba unaenda katika njia mzuri au unaenda katika njia mbaya. Na wakati wowote unapojikuta ya kwamba umekwisha enda katika njia mbaya kimawazo, usijihukumu. Ni kusema ya kwamba hiyo ni alama ya kumbukumbu ambayo inakukumbusha ya kwamba urudie kwa nafasi yako ya asili, urudie kwa wakati wa sasa. Inakuwa kama vile ni Mungu iko anakuadibisha au kukurudisha nafasi yako ya kawaida.
An example.
Nina mfano fulani.
If I was in a relationship with somebody who was in a lot of spiritual pain so that they were physically abusive to me, wisdom might let me know that I need to protect myself and my children from this person that is physically abusive, but I could still have love for that person. I could still have compassion for that person. Wisdom guides you to keep yourself safe and other people safe, but you don't have to be angry at the lost person. You don't have to give away your loving feeling. You can have compassion for someone who's lost and still do what's wise for yourself and others.
Kuna wakati niliwahi kuishi na mtu ambaye alikuwa ana hali mbaya ya kuchanganyikiwa, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha kwamba anaweza kufanya vitu vibaya hata kwa watu wengine, lakini kitu kikubwa ambao nilifanya, nilijaribu sana kukingia watoto wangu kuwa karibu na mtu kama huyu, kwa sababu niliona ya kwamba anaweza kuumiza watoto wangu, na lakini sikumchukia, niliendelea kumupenda, lakini nilifanya kile iwezekanayo ili kumutenga pamoja na watoto wangu ili asilete hasara. Na hiyo ndio tunapaswa kufanya katika maisha yetu. Tunapaswa tutambue kitu ambacho kinaweza leta madhara katika maisha yetu na kujitenga na kitu kama hicho.
Bill is saying you don't have to hate the other person.
Bill anasema ya kwamba sio vizuri kuchukia watu wengine.
The Taoist, Oh, no, you go ahead, Bill.
Okay.
You go ahead.
Okay.
Labda Bibi aendelee kwanza.
My uncle was a wonderful person, but he was not at peace, so he drank lots and lots of alcohol.
Mjomba wangu au baba yangu mdogo alikuwa mtu mzuri, lakini alikuwa mlevi wa hali ya juu sana.
When he drank lots of alcohol, sometimes he got really angry
Na akishalewa tu anakuwa mkali sana.
And he acted in ways that my aunt, even though they had six beautiful children, she said to him, "I love you, but I can't be with you anymore with you acting this way. I love you, but I'm leaving, I'm taking the children and I'm leaving because I can't have them treated this way by you."
Vitendo ambayo alikuwa anafanya Vitendo vyenye alikuwa anafanya vilikuwa vya ajabu, na mpaka ikafika wakati fulani mama yangu mdogo au anti yangu akasema ya kwamba ninakupenda sana, lakini siwezi kuishi na wewe. Ijapokuwa walikuwa tayari wamekwisha kuzaa watoto sita, lakini anti yangu aliamua kuachana huyu mwanaume kwa sababu ya vitendo vyenye alikuwa anafanya.
He said later that because he could feel her love, it allowed him to stop drinking and become the kind of man that he wanted to be to his children and to his wife. He could feel her love even as she was going to leave. He didn't feel her bitterness. He felt her love, and it allowed him to access his divine wisdom and stop and get off his alcohol and become the person that he wanted to be.
Lakini ijapokuwa alikuwa amechukua maamuzi ya kuachana naye, lakini alikuwa angali anampenda, na kitu ambacho alikuwa anapenda, alikuwa anapenda mume wake aache tabia ya ulevi ili akuwe mume bora ambaye mwenye upendo na kupenda jamaa yake.
I'm going to say that love is possible in all conditions. Love is always possible. I'm not saying I'd ask people not to hear that you should, there's no shoulds, but I want to make the statement clear. Love is possible in all conditions.
Lakini kitu kimoja nataka kusema ni kusema kwamba upendo ni kitu kizuri ambacho kinapaswa kionekane hata katika hali yote ya maisha.
Here's Mr. Banks says it in one of his books. It's right above me on a piece of paper. It's short. He said, "Love is not just an idea. Love is a living, breathing essence." I'll do it two lines at a time. Love is not just an idea. Love is a living, breathing essence.
Mwalimu Sydney Banks atufundisha ya kwamba upendo sio tu wazo, lakini upendo ni kitu ambao kina uhai na ambao kinaonekana. Huu ndio upendo.
A living, breathing essence that the wise can pluck from the air at will.
I didn't get you very well.
It's available. It is always available.
It can pluck from the air at will and, like a master artist, mold it into something beautiful.
Ni kitu ambacho kina existe, ni kitu ambacho kiko kila wakati.
Love makes the impossible possible.
Upendo unafanya mambo isiyowezekana ipate kuwezekana.
It's important that you hear not should, but possibility.
Na inazungumza ya kwamba sio kitu ambao ni mkazo, lakini kitu ambacho kinawezesha.
So love is always the answer.
Love is always the answer.
Upendo huleta majibu ya kila kitu.
And it is the reason why we have all gathered here today is to feel the living essence of love, the healing essence of love.
Na kukutana kwetu sisi wote hapa tunakutana, yote inamaanisha ni nguvu ya upendo. Pasipo upendo tusingeshirikiana kama tunashirikiana leo.
And I want to emphasize, even though Bill knows a lot of words, it's his caring that is the reason he is effective.
Na upendo ni kitu ambacho kinajali watu wengine. Upendo ni kitu ambacho kina nguvu ndani ya watu.
And the more that you care, not only for other people, but for the love within yourself, the happier you are going to be.
Na jinsi unavyojali, sio tu kujali watu wengine, na jinsi unavyojijali hata na wewe peke yako, na njo vile unapata furaha ya maisha kila wakati.
Bill, if I may, I'd like a person who hasn't talked yet, on my mind, Larry, Larry is co-working with me in two of the projects.
Okay.
And I would like him to say a few words as well, if you don't mind.
It'd be wonderful. It'd be wonderful.
Nilipenda Larry naye, huyu ni rafiki yangu ambao tunatumika naye mu hii project. Nilipenda na yeye labda azungumuze kitu fulani.
Go ahead, Larry.
Endelea Larry.
First, I would like to thank everybody for being here. This is a wonderful experience.
Kweli nashukuru kila mtu kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Ni jambo nzuri sana ambayo nimeliona leo.
And I was sitting here reflecting on some of the things Bill was talking about.
Kuna mambo ambayo Bill ambayo amezungumuza ilinifurahisha sana.
The main thing is gratitude.
Na amesema kitu cha lazima ya kwamba moyo wa shukrani ni kitu kizuri.
We all have lives that we must live.
Sisi wote kuna maisha ambayo tunapaswa kuishi.
And when we look around us, no matter what region of the world we live in,
Hata tukiangalia kando kando yetu, isitoshe mashida gani ambayo tunapitia katika maisha,
there are poor people,
watu wanapitia magumu mengi.
There are rich people, and there are people in between.
Ukiona katikati yetu kuna watu matajiri, wengine masikini.
But when we use our mind to think about all that everybody else has and possesses, we distract ourselves.
Sasa tukitumikisha akili yetu kuwaza kwa ajili ya watu wengine, inatuchanganisha,
from inner peace.
Inatosha amani yetu.
Talking about compassion and love and the beauty of feeling inner peace and gratitude every moment.
Lakini kila wakati tukiongea juu ya huruma, upendo na amani ya roho,
I reflect on the human mind, the brain. The brain is somewhat deceptive. And our thinking is very deceptive when we're in our brain.
Unajua, kila mara kama tuko tunatumikisha cerveau zetu kwa kuwaza, mara mingi tunadanganywa sana.
Akili zetu zinakuwa za kutudanganya.
Somebody said, Sydney Banks said, there is as many realities in this world as there are people.
Na Mwalimu Sydney Banks alisema ya kwamba kuko ukweli au kuko réalité nyingi sana ambayo tunaishi katika ulimwengu huu.
And that's because people are frightened by wisdom and peace and a sense of compassion for others. And they're in their brain. The brain is filled with
Kwa sababu kuna watu wengi wanapata shida nyingi kwa sababu wanashindwa kutumikisha hekima yao, huruma yao, lakini wanafanya nini? Wanatumikisha cerveau au akili yao.
I make it a personal effort every day to detach
Mimi kama vile mwanadamu
to detach myself from the world I see.
Mara mingi ninawaza kuhusu dunia ambayo ninapoishi ndani yayo.
If I only used my brain and I look around me,
Sasa kama natumikisha intelligence yangu na naangalia gisi ninavyoishi,
it is very easy for me to only see pain and suffering in a world that is hopeless.
hiyo iko rahisi sana kwangu kusikia maumivu na huzuni katika maisha yangu.
And if I'm using my thinking in such a manner,
Kwa sababu nikitumikisha mawazo yangu katika hiyo hali,
then I become part of that pain and suffering.
Itaniletea maumivu na kuteseka ndani yangu.
I don't become a part of the compassionate, loving cure for it.
Siwezi pata huruma na upendo na uponyaji ndani yangu.
As people that share with others,
Lakini wakati ninapoongea na watu wengine,
our compassion and our love for others
inaleta upendo na huruma wa watu wengine.
Is a detachment of our own personal life thinking into the spiritual realm of who we are.
Inanisaidia kutoka katika pensées zangu za mie za kinadamu na kuanza kutumikisha mawazo ambayo inatoka ndani ya moyo wangu.
Bill is 100% correct. He is a brilliant man.
Dr. Billy anasema ukweli 100%.
And every time I listen to him, I reflect on his letters from God, the ideas of the letters from God, the pain and suffering that guide us into our wisdom. That was the meaning of them. And today,
Na kila mara anapoongea ninamsikiliza kwa makini sana, kwa sababu anaongea mambo mazuri sana ambayo inaturudisha pa nafasi yetu ambayo Mungu ametupatia ili tupate kuondoa maumivu yetu.
What I caught from Bill was the importance of the Holy Spirit within us.
Na kuna kitu cha maana sana Bill alizungumuza umuhimu wa Roho wa Mungu ambaye anaishi ndani yetu.
That is our true connection to love, compassion, and understanding.
Na ile kabisa ndiyo huruma wetu wa kweli na kujielewa ndani yetu.
It is always there within us.
Na kile ni kitu ambacho kinakuwa kila wakati pamoja na sisi.
But I have a free will choice.
Lakini kila mwanadamu iko na uhuru wa kufanya chaguo lake mwenyewe.
I can use my brain And the thinking and the memories and the despair that I've experienced throughout life. And I can separate myself from that beauty of the Holy Spirit or spiritual realm.
Naweza kutumikisha mawazo yangu kwa kuniletea maumivu ya maisha, na vile vile naweza tumikisha mawazo yangu kwa kuniletea furaha ya maisha.
That's where alcohol and drug addiction and the addiction for other things comes in.
Na hapo ndio unaona watu wengi wanajipeleka katika kutumia madrug na wengine wanakwenda kutafutia amani yao kwa kunywa pombe.
The belief or the thinking that tells me that these things will solve my problems and make me feel better.
Kwa sababu wanaamini ya kwamba nikitumia hivi vitu vitanisaidia nijisikie vizuri na kutatua matatizo ya shida ambayo niko nazo za kimaisha.
That's thinking. Harry talks about ba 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 in the head.
Na ndio ile unasikiaka Harry anasemaka pa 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 mkichwa yako, ndio pa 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 hiyo.
That craziness exists within every human being, not just some of us.
Unajua hiyo Hiyo ni busazi ambayo inakuwa katika kila kitu cha kila mtu.
None of us. None of us are special.
Kila mtu anasikiaka hiyo hali.
We are all gifted with choice.
Lakini Mungu ametupatia zawadi kubwa, ni kila mwanadamu afanye chaguo lake mwenyewe.
I have met and encountered people in my life
Nimekutana watu wengi wa kila hali katika maisha yangu,
from the walk of everyday life in Nevada or Arizona
na wakati ninapokwenda kwa kazi huku kwetu Nevada na huku Arizona,
or inside a prison environment.
Vile vile nimeona watu wengi hata katika gerezani kwenye nilikuwa naishi.
Every single human being is using the same process of thinking.
Niliona kila mtu, kila mwanadamu iko mwile processes ya kuwaza,
Getting trapped in this brain and the memories and the pain and suffering that
kwa sababu iko anatumikisha intelligence yake, inamuletea maumivu, inamuletea kuteseka.
is Or they're making a choice to relax the thinking and get into what is the Holy Spirit, the Spirit within us.
Lakini unaweza fanya maamuzi ya kuacha kutumikisha cerveau yako na kuanza kusikiliza sauti ya Roho wa Mungu ambayo anazungumza ndani yako,
That is where we find gratitude.
Kwa sababu ni hapo ndani ya moyo ndio unapata shukrani au unakuwa na shukrani.
Larry, I'm going to cut you off now because we have to let Bill go, and I want him to wrap it up. But that was very
Larry, acha nikukate kwa sababu muda wetu umekaribia na Bill naye anataka toka ili apate kumalizia.
But that was very beautiful, Larry, I must say. Very, very beautiful.
Wewe Larry umezungumza mzuri sana.
Yeah. Thank you.
I just came from watching a big track meet where they would give the baton, they run and pass the baton to the next person. Well, you've made it very easy for me to take the baton.
Kweli ni wakati alikuwa anazungumuza ni kama vile watu walikuwa wanapakua mizigo ya mingi, kisha wanajipaka kwenye mstari, huyo anachukua anapatia mwingine, anapatia mwingine, inafanya kazi kuwa rahisi sana kwa kumaliza kupakua ule mzigo.
I would say what Larry is pointing to is we either identify with the Holy Spirit or we identify with our brain. And all suffering and fear comes from a temporary misidentity with our brain rather than the true identity with our spirit.
Nimemwelewa Larry mzuri sana. Alisema ya kwamba wakati tunaposikia sauti ya moyo wetu inatusaidia, inatupatia moyo wa shukrani kulikoni kutumikisha cerveau yako ambayo itakupatia kilo sana ya kimaisha, kwa sababu hamwezi kutoka majibu mazuri.
We are spiritual beings having a human experience. We are not human beings having a spiritual experience. We are spiritual beings. That's what Larry was pointed to, having a human experience. And I'll stop on that. Thank you, Harry. I should remember, I don't, Asana, how do I say Asana?
Asante sana.
Asana. Say again.
Acha niwashukuru.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante Sana.
Asante sana. Thank you. Thank you so much, everyone.
Pastor, niko meeting, niko meeting.
Jim, thank you, Larry, everybody. Thank you, Emmanuel.
Thank you. This was wonderful.
Nawashukuru nyote.
Love to all of You. Love to all of you. You filled my heart. You filled my heart.
Kweli umeujenga moyo wangu.
Being with you has filled my heart. Okay.
Kuwa pamoja na nyinyi imeweka moyo wangu kuwa na furaha kubwa.
And so we will wrap it up now and let everyone go home. But thank you for coming. And thank you, David, for organizing so much of this so that it could actually work. Because